Kijana Joseph Njuguna, raia wa taifa la Kenya, amefikishwa mahakamani katika jiji la Nairobi kwa tuhuma za kuichoma nyumba mama yake baada ya kukuta chakula hakijaiva. Kijana huyu amesababisha hasara ya zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 30 zilizotumika kuijenga nyumba hiyo na baadhi ya vitu. Siku ya tukio mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021, kijana huyo Njuguna alirejea nyumbani kwao majira ya usiku katika eneo la Dagoretti katika jiji la Nairobi na kukuta chakula hakijaiva, na ndipo aliposikika akilalama kumlaumu mama yake. Wakati huo mama yake mzazi alikuwa akiendelea kukipika chakula hicho na kumsihi asubiri kidogo, jambo ambalo Njuguna hakuelewa, na ndipo alipoamua kuiwasha moto nyumba ya mama yake. Kufuatia tukio hilo, mama wa Njuguna alipiga mayowe kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa majirani ambao walifanikiwa kuuzima moto ule uliokuwa tayari umekwisha kuteketeza katika sehemu kubwa ya nyumba hiyo. Kundi la wakazi likamvamia kijana huyo aliyekuwa amejificha akiendelea kunywa ugimbi, yani pombe, ambapo watu hao walianza kumshushia kipigo kwa kitendo alichokifanya kabla ya mama yake kumwokoa kwa kuwasihi wasije kumletea madhara zaidi. Hakimu mkuu mwandamizi Esther Boki, ambaye anasikiliza shauri hilo, ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 22 Novemba mwaka 2021, huku mshtakiwa akitakiwa kuweka bondi ya fedha za Kenya shilingi 500,000 kwa ajili ya dhamana. Hata hivyo, kuna taarifa zinasema kwamba mshtakiwa amekana kuhusika na tukio hilo. Eh bana, mbona balaa? Maana unarudi nyumbani unalazimisha chakula, basi ukajitegemee. Ala, kusumbua wazee tu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jahan.